Sidai. Ekitamayiana Enkai amu nchoo ntoiwuo inono enkanyit. Tinewueji noromo enkaji eng'amaa maisoma ntoyie. Amu idima sininche enaa naisuma liomon menenye. Juliana Laizer, Juliana Laizer entito sidai. Ekitamayiana Enkai amu nchoo ntoiwuo inono enkanyit. Tinewueji noromo enkaji eng'amaa maisoma ntoyie. Amu idima sininche enaa naisuma liomon menenye. Juliana Laizer.
Tena Mungu tufurahie harambee ya Oldonyo Media. Juliana wameweza, wakina mama tusomeshe watoto, watoto wa kike wameweza. Harambee ya Oldonyo Media inayoongozwa Juliana.
Tunawakaribisha wageni wetu rasmi wakiongozwa na naibu waziri wa habari Mheshimiwa Hamisi Mwinyi.
Niwaambie tu kwamba Juliana, wiki moja kabla ya tukio hili la kwake, rais wa chama cha wafugaji Tanzania amemteua kuwa afisa habari wa chama cha wafugaji Tanzania. Narudia, rais wa chama cha wafugaji Tanzania ndugu Mrido Mshota, ambaye picha yake mnaiona kwenye bango hilo karibu na naibu waziri, amemteua ndugu Juliana Leomom Laizer kuwa afisa habari wa chama cha wafugaji Tanzania. Hongera sana, na barua yako ya uteuzi ninayo mimi. Kwa hiyo huyo unaona ni kwa jinsi gani, kwa sababu ya jitihada hizi anazozifanya ndani ya jamii ameweza kuonekana pia kule juu. Hongera sana mwanangu. Tukio hili ni tukio la ajabu. Ore ena bae nikiasita tene naa embae enking'asia sapuk. Enaa eme nejia? Entito ormaasai, enkerai ang nikitoiutuo yiok, naiuni tena murua, nitutum iyiok taata ji ebolito sinye entoki naji Oldonyo Media. Yaani kuna tokitin taaduo oshi natii matooshoki nkaik. Enyuata sapuk etaasa Juliana naa ekimponges naaduo tukul nikinyor amu nabo tiatua ntoyie ang.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni furaha iliyoje kukupata wewe katika eneo hili letu na katika hafla hii na jambo hili la pekee ambalo ni la kwanza kufanyika katika maeneo yetu. Hebu tupige makofi ya nguvu. Ndugu zangu, pengine nitapata nafasi baadaye ya kuongea. Nimepewa tu niwatambulishe watu na kuwatambua, lakini moyoni mwangu nimejawa na furaha ya pekee kabisa. Tukio hili ni tukio la ajabu. Ore ena bae nikiasita tene naa embae enking'asia sapuk. Enaa eme nejia? Entito ormaasai, enkerai ang nikitoiutuo yiok, naiuni tena murua, nitutum iyiok taata ji ebolito sinye entoki naji Oldonyo Media. Yaani kuna tokitin taaduo oshi natii matooshoki nkaik. Enyuata sapuk etaasa Juliana naa ekimponges naaduo tukul nikinyor amu nabo tiatua ntoyie ang, tiatua nkera ang nikitoiutuo naisumaki nepuo aitodolu maana enkisuma. Enaa eme nejia yieyio? Iya. Eidim naaji ena aitaa nelo ake duo aimin, kake atadua ajo ore paaretoki olosho lai naitodolu maana enkisuma, abol entoki nijo ena. Ore taa ena toki naji Oldonyo Media, enkerai, nakuona na nakutambua, MC bora wa Afrika Mashariki. Mgeni rasmi, tunajivunia watu hawa.
Vijana wetu wa Kimasai, ma MC bora, anachapa lugha zote huyu, zote, na ana uzoefu. Kwa hiyo hata huko maelezo habari, habari maelezo, muwe mnawaibaiba kidogo bwana, wafanye wawe ma MC kwenye mahafla kubwa kubwa za kitaifa. Asante sana Garai. Neeku taa ake etaasa ena tito embae sapuk naleng naa keyieu nikiisis, nikincho enkanyit, nikisayiaki piitabaya kuna duat. Naa kang'ae nayiolo egol taata ena kutuk ang' NTV. Kang'ae nayiolo kuna TV nijo noo ITV, noo Radio 5, noo TBC. Akelo sinye ena naji Oldonyo Media metaa keji etiu enaa nena sapukin. Anaa miyiololo? Ake akiterua akeloito aimaniki neeku NTV sapuk naa ore saa nara enkewarie niking'uraa enaa enoshi kata ing'urarita noo TBC. Ndugu zangu, baada ya kutoa taarifa hizo, ninaomba kabla sijatoa chochote nimpongeze binti yetu, nimpongeze sana sana. Kama nilivyosema awali, kwa kweli tunahitaji kumshika mkono na kumpongeza Juliana. Safari hii aliyoianza haikuwa rahisi, mpaka hapa alipofika amejitahidi mno. Hongera sana mwanangu. Nawapongeza pia wazazi wa Juliana, rafiki yangu, ndugu yangu, mzee mwenzangu na wake zako. Hongereni kwa kumlea binti huyu kwa malezi mazuri na kumtia moyo wakati wowote, wakati wote akiwa anafanya kazi hii ya uandishi na utangazaji wa habari mpaka hapo alipofika. Hongereni sana wazee wangu. Lakini pia niwapongeze wenzangu wale ambao wamemshika mkono na wamekuwa wakimtia moyo siku zote. Kwa kweli tuendelee kufanya kazi hii, maana ni kazi inayotia moyo ndani ya jamii yetu, na kwa kweli tushikane mkono kwa jambo lolote lile ambalo tunalianzisha. Ninaamini kwa umoja wetu tutafanikiwa. Hongereni sana.
Malengo. Kwa kuzingatia lengo kuu la serikali la kubuni na kuchangamkia fursa zilizopo katika maeneo husika kwa lengo la kujenga taifa letu, lakini pia sera ya habari na utangazaji nchini, hii moja ya sekta ya huduma za jamii nchini. Sekta hii ni huduma ambayo pia ni haki ya msingi ya raia kama inavyotamkwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18 ya katiba inasema: moja, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta na kupokea habari na dhana zozote kupitia chombo cha habari chochote bila kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa. Pili, kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote, ambayo pia ni muhimu kwa maisha ya shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Aidha, kutoa na kupokea habari kunatambuliwa duniani kote kuwa ni moja ya haki za binadamu. Dhima ya sekta ya habari na utangazaji katika jamii ni kutoa habari, kuelimisha na kuburudisha. Kwa mantiki hiyo, Oldonyo Media ni miongoni mwa vyombo vya habari mtandao online media hapa nchini iliyoanzishwa tarehe 29 mwezi wa 6 2025 kwa mujibu wa sheria na taratibu za habari nchini. Sera ya Oldonyo Media. Katika uandishi wa habari kuna mambo muhimu ambayo waandishi wa habari wanapaswa kuzingatia ili kutoa taarifa sahihi, kuaminika na yenye usawa. Oldonyo Media kama chombo cha habari, msingi wetu unazingatia kuandika na kuripoti habari za jamii za kifugaji nchini ambazo zitawaletea maendeleo. Mchakato wa maandalizi ya habari hizi utaenda sambamba na kuibua changamoto ama matatizo yao, kisha kufuatilia majibu ya changamoto hizo mahala husika. Hii haituzuii.
Kufanya au kuripoti aina nyingine za habari kama tamaduni, siasa, michezo, elimu, burudani, afya, habari za maendeleo, mambo ya uzalendo na kadhalika. Oldonyo Media kama sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya kitaaluma inayotuelekeza EPOCA, PCRA, MCT, sheria ya huduma za habari ya 2016 na kadhalika. Tuna mambo kadhaa ya kuzingatia katika uandishi wa habari. Moja, ukweli na usahihi. Habari zetu kwa wakati wote zitakuwa za ukweli na usahihi. Muda wote Oldonyo Media itafanya waandishi wake kuhakikisha kwamba wanathibitisha habari zao kutoka vyanzo vya kuaminika kabla ya kuzichapisha.